Mhandisi Shakiru Idrisa Kajugusi ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara kutoka kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania, na tuko tunayapokea matilio haya, tunayakagua tayari kwa ajili ya kuyapeleka site kwa ajili ya kuanza uchorongaji wa mradi wetu wa Ngozi. Matilio haya yapo ya aina mbalimbali. Tuna matilio kuanzia lubricants, vilainishi vya mitambo kwa ajili ya kuchorongea, lakini pia tuna matilio kama simenti ambazo zitatumika kwa ajili ya kujengea mashimo hayo ambayo tutachoronga au visima hivyo ambavyo tunaenda kuvichoronga. Kama mnavyofahamu, tunachoronga visima hivi kwa umbali wa kilomita 1.2 mpaka 1.5 chini ya ardhi. Kwa hiyo visima hivi vitahitaji kujengewa ili kuweka viwe madhubuti na viwe bora. Tatumika kwa ajili ya uchorongaji wa visima vya joto ardhi vya mradi wetu wa kipaumbele wa Ngozi. Mradi upo mbioni kuanza, uchorongaji upo mbioni kuanza. Tunatarajia kuwa ndani ya mwezi ujao mpaka mwezi wa tatu, kama sio mwezi wa pili mwishoni mpaka mwezi wa tatu mwanzoni tutakuwa tumeshaanza uchorongaji. Na sasa kazi iliyopo kubwa mbele yetu ni kupokea matilio na kuyakagua ubora wake na kuyasafirisha kwenda site kwa ajili ya uchorongaji. Kazi zingine zote zimekamilika.
Jina naitwa Mhandisi Hoja John Ngonori. Ni mhandisi ujenzi lakini pia ni kaimu meneja wa mradi wa Ngozi. Wito tu kwa jumuiya ambayo inazunguka mradi wa Ngozi kwa sababu kama tunavyofahamu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa uongozi mahiri wa Mama Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa fedha nyingi sana kwenye taasisi yetu kama kampuni ya uendelezaji joto ardhi Tanzania kwa ajili ya manunuzi ya vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika kwenye zoezi la uchorongaji ikiwemo mtambo wa kuchorongea ambao tunauita kitaalamu ni drilling rig, lakini pia kama alivyotangulia kuzungumza kaimu meneja mkuu kwamba zilitoka fedha pia kwa ajili ya ununuzi wa vifaa mbalimbali ambavyo tumevishuhudia vimeshashushwa na vingine vinaendelea kushushwa. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wananchi na jumuiya ambayo inazunguka maeneo ya mradi, vifaa hivyo vimegharimu fedha nyingi, kwa hiyo ulinzi wa vifaa hivyo ni jukumu letu sote, kwa sababu mradi utakuwa na tija kubwa sana kwenye maeneo yetu yanayozunguka mradi, lakini pia utaleta tija kubwa sana kwenye nchi nzima ya Tanzania, especially katika kuongeza nishati, na sio nishati tu, hasa hasa hii nishati jadidifu ya joto ardhi.
Majina naitwa Safina Yunde. Upande wetu tunashirikiana vizuri na jamii inayotuzunguka hususan kwenye mradi wetu wa maji, wanatusaidia kwenye ulinzi. Washirikisha wananchi, hatuwezi tukafanikisha kufikia malengo yetu ya kampuni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.